Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara kimewataka wakazi katika jimbo la Musoma Vijijini kuendelea kuwaamini viongozi wao kutokana na shughuli kubwa zifanyikazo katika kuwaletea maendeleo.
Chama chetu kimejiandaa kuhakikisha ifikapo 2025 changamoto zote za wananchi kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan zitakuwa zimetatuliwa kwa 100%. Lakini pia tunamshukuru sana mbunge wa jimbo hili Profesa Sospeter Muhongo, mtaalamu wa miamba duniani. Kina Sospeter Muhongo kwenye kada yao ya utaalamu wa miamba duniani hawafiki watano. Mmezaa kijana mzuri sana, mmezaa kijana ambaye anaaminika duniani na Tanzania. Muhongo oye! Muhongo oye! Profesa oye! Kwa hiyo niwaombe, kipindi ambacho mbunge wetu akishirikiana na madiwani wetu wa halmashauri, wapigieni makofi,
Katibu wa CCM
wanajitahidi kuhakikisha changamoto zote ambazo wananchi wanapambana nazo zinapatiwa majibu ya kudumu, na tayari nyingi majibu yameishatolewa na mwenyekiti wa halmashauri. Kwenye mambo ya maji mmesikia hakuna mahala tunakodaiwa. Kwenye masuala ya vituo vya afya katiririka mwenyekiti wa halmashauri, hakuna mahala mnamdai Mama Samia. Kwenye swala la shule nimeambiwa kwenye kila kata kwenye wilaya ya Musoma Vijijini kuna shule zaidi ya mbili za sekondari. Jipigieni makofi. Hiyo ni kazi kubwa inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Chama ndio kinaielekeza serikali. Tumesema tutasimamia, tutasimama imara, kwa sababu leo ni maadhimisho ya wilaya. Nikasema haiwezekani wananchi wa Seka, nikafika pale mimi mwenyekiti wa wilaya nimewekwa kwenye bango tena upande wa kulia na mbunge wangu akiwa katikati, mpembeni akiwepo katibu wangu wa mkoa ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu, ili tuweze kuongoza Musoma Vijijini katika misingi ya Chama cha Mapinduzi. Na niwahakikishie Musoma Vijijini, chama hiki ni chama cha wanachama.
Ujenzi wa barabara mbili na daraja katika kijiji cha Kasoma, upatikanaji wa maji katika kijiji cha Mikuyu na mabomba ya maji yanaendelea kusambazwa katika kijiji cha Kasoma. Pia upo mradi wa maji katika kijiji cha Chumwi kuelekea Mabui. Ujenzi wa vyoo vya kisasa katika shule ya msingi Kasoma na Chumwi, na pia mradi mwingine wa choo katika vijiji vya Seka na Mikuyu. Ujenzi wa vyoo vya kisasa katika zahanati ya Seka. Ujenzi wa maabara ya sayansi na mabweni ya wanafunzi wa kike na ongezeko la maabara, madarasa ya kusomea, matundu ya vyoo katika shule ya sekondari ya Kasoma. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, upo mradi mwingine wa maji ambao ni maalumu kwa ajili ya kijiji cha Seka ukitokea kijiji cha Kaboni utakao gharimu shilingi milioni 763.
Kwa jina naitwa Majura Tami Majura, ni mwenyeji wa kijiji hiki cha Seka. Tunashukuru sana Mheshimiwa Suluhu Hassan, rais wetu ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi. Ametoa mradi huu kwa wazazi sisi ambao watoto wetu walikuwa wanahangaika sana kwenda katika shule ya msingi Kasoma.
Naitwa Tabu Obadia. Tunapata maji safi. Tulikuwa tunahangaika maji, tunafuata kwenye visima. Sasa hivi tuna maji safi. Mimi namwambia Mheshimiwa Rais, yani ametufanyia jambo jema kutuletea maji.
Naitwa Eugenia Zakaria Mtengela. Zamani maji tulikuwa tunachota ziwani kule, lakini sasa hivi tunachota hapa bombani.
Mimi nashukuru sana kwa sasa hivi tumepata huduma ya maji kwa unafuu, tunachota karibu, watu wanafanya mambo yao sasa hivi kwa urahisi, maana maji tunayapata kwa urahisi.
Songe Mgeta, tunasoma katika shule ya Seka Sekondari katika kidato cha tatu. Shule hii na walimu wazuri, serikali imetujengea shule.
Chama chetu ni kiungo.